Waswahili wanakuambia kwamba kuachana sio vita. Yes, tunaweza tukaachana kwenye mapenzi yetu, lakini mwisho wa siku tukawa tunasapotiana, haswa ikitokea tumepata watoto au mtoto, basi ndio kabisa undugu wenu unakuwa ni wa milele, hakuna namna yoyote ambayo mnaweza mkakimbiana. Ndivyo hivyo ambavyo amefanya Diamond Platnumz ambaye amemsapoti baby mama wake Zari the Boss Lady, ambaye siku ya kesho nchini Uganda anatarajia kufanya show yake ambayo amekuwa akifanya kila mwaka, inaitwa Zari All White Party. Of course, show hiyo itafanyika pale Club Motive Kampala, Uganda siku ya tarehe 22, na maanisha Alhamisi ya kesho, zikiwa zimebaki siku chache tu kumaliza mwaka 2022. Zari anaenda kufanya show yake hiyo. So kupitia Instagram account, pale kwenye Insta story, Diamond Platnumz ameposti cover hiyo, naweza kusema ni poster ambayo inatumika kupromote show hiyo ya Zari ambayo anaifanya siku ya kesho. Kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameposti poster hii hapa: A night to remember, Zari All White Party 2022 tomorrow in Kampala, Uganda. So Diamond Platnumz ameamua kumsapoti baby mama wake. Tuachilie mbali masuala ya vinyongo vya kuachana katika mapenzi, lakini kwenye swala zima ambalo linaweza kutusapoti, mmoja kaingiza fedha kwa sababu akipata Zari wamepata watoto akina Tiffah, lakini pia akipata Diamond wamepata watoto akina Tiffah, hivyo kusapotiana kwenye biashara kama hivi ni jambo la msingi sana. Of course mimi nampongeza sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya. Kesho hiyo bana, mastaa mbalimbali wanatarajia kuwepo, akiwemo anaitwa Khanyi Mbau ambaye ni mwigizaji huyu kutokea South Africa atakuwepo siku hiyo. So watu wengi wengi pia watakuwepo, lakini pia Swank Jerry atakuwepo pia kutokea nchini Nigeria. Huyu jamaa ni mmoja kati ya watu ambao watakuwepo katika Zari All White Party, lakini pia bila kumsahau atakuwepo mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye media industry South Africa, anafahamika kwa jina la Andile Ncube. Yes, naye atakuwepo katika Zari All White Party. Nitaona surprise